Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo hapa. Tunaangazia na kung'amua mengi yanayohusiana na michezo, hususani mpira wa miguu ndo mahala pake hapa. Langu jina ni Jonas Jones JR. Nyuma ya kamera yuko Bonge la Nyao, Big Popa, Fabiano JR. Niko na Dosa Traore. Tusogee hapa bwana Dosa. Tuongee kwanza haya ambayo yanahusu mpira wetu. Kwanza kwema.
Mbona umecheka sana?
Nimefurahi kukuona sana. Nimefurahi. Au hutaki shemeji yetu?
Shemeji yenu tena.
Mema wanakusalimia.
Asante sana. Zimefika kaka.
Pigia asubuhi wana kesho namuona Dosa.
Alafu nampenda sana.
Nampenda.
Sana.
Mnapendana au nakupea unampenda?
Yeye pia ananipenda.
Sijajua wewe alikwambiaje.
Wewe umesema tunapendana.
Nauliza tu mnapendana?
Mimi nampenda.
Basi sawa. Hongera.
Asante sana. Niambie ndugu yangu.
Shwari, kwema kabisa.
Aisee kwema, Ijumaa leo.
Na bwana Jumaa moja takatifu sana.
Siku tukufu kabisa kwa waumini wa Kiislamu. Siku ambayo Waislamu wanahusiwa sana kufanya ibada. Na mimi pia nitumie fursa kwa M15 kuendelea kuwakumbusha. Ijumaa hii imefika, hatujajua kama tutapata Ijumaa nyingine. Kwa hiyo niwahusie sana ndugu zangu, mashabiki zangu kutoka M15. Moja kituo bora sana. Unajua kitu ambacho huwa nafarijika zaidi, niwe mkweli, niwe muwazi, na enjoy sana kuzungumza na M15.
Mashemeji. Sasa bwana, yako mengi sana bwana.
Habari ni nyingi, niambie. Sana.
Nafasi iliyokuwa wazi hatimaye imepata mtu bwana. Tumeshampata Kaimu. Kaimu. Bila shaka umeipata bwana. Faza tayari kachukua nafasi ya Mguto. Ala kaimu nafasi ya Mguto.
Watu wamekopi na kupesti. Watu wamekopi na kupesti.
Una maana gani?
Maana yangu aliyetoka ni Yanga, aliyoingia ni Yanga.
Faza naye Yanga kaka.
Babu, neno Traore alija kuja bure hili. Ndio maana nikasema watu wamekopi na kupesti.
Ila Tanzania.
Sio Tanzania. Na ukitaka uishi maisha mazuri unatakiwa uwe na data. Nina ushahidi.
Kama Faza ni Yanga.
Mwenyekiti wa Azam. Sasa tunamzungumzia aliyekuwa mwenyekiti wa Azam FC, Bwana Faza. Ni mwana Jangwani.
Mwananchi mwenzio.
Ni mwananchi.
Kama mlikuwa mnakutana kwenye vikao,
Ndio maana nikasema tumepaste na kukopi. Kwa sababu aliyetoka ni Steve Mguto. Niliwahi kukwambia Steve Mguto ni mwenyekiti pekee ambaye alihudumu Coast akiwa ni shabiki na mwanachama wa Young Africans.
mbona mmemla kichwa, mkashinikiza aondoke nyinyi wenyewe. Kumbe mlikuwa mnamtoa mtu wenu.
Na mara nyingi baba anaamua kumtoa kafara mwanae ili apate utajiri.
Kumbe mmeamua.
Sio maneno vizuri? Baba wakati mwingine akiona maisha ni magumu anaamua kumtoa mwanae kafara ili apate utajiri, na ndio maana wananchi wakaamua Mguto kwa hizi tunazopitia tuachie hii nafasi.
Kwa sababu ni mtu wenu. Kwa mmeweka mtu wenu.
Lakini alokuja ni nani? Nani? Faza, mtaalamu kabisa wa boli huyo.
Hatari huyo.
Sana.
Hatari, mtu wa mpira.
Mmoja mtu ambaye ana mikakati mikubwa kwenye mpira wa miguu ni Faza.
Mtu wa mpira, mtu wa mpira.
Na mimi niwapongeze sana shirikisho. Na nimpongeze sana Wallace Karia. Mmoja ya rais ambaye amefanya mambo makubwa sana kwenye mpira. Hata wakisemaje, madhaifu wanayo, lakini ubora wake ndani ya Tanzania,
Sasa
uwezo wake ndani ya shirikisho la soka la Tanzania TFF, ni rais wa kuigwa, ni rais wa mfano.
ana weledi.
Na mimi nikwambie, licha ya kuwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka Tanzania, mimi sina imani na rais mwingine yoyote zaidi ya Wallace Karia. Sina imani na rais mwingine yoyote na Wallace Karia. Na sio mimi tu. Sio mimi tu. Leo hii ukienda kwa mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, ukimwambia nitajie rais wako wa mfano wa shirikisho, atakutajia Wallace Karia. Ukienda kwa mwenyekiti wa Young Africans Ukimwambia ni rais gani unatamani akae madarakani muda mrefu, atakwambia ni Wallace. Na wao ndio walomuidhinisha na ndio walomwamini kwamba wewe utakuwa ni rais wa mfano na ndio rais wa muda wote kwenye nchi.
Na tuliona kwenye mkutano mkuu wakampa nafasi ya kuendelea kama hakutokuwa na uchaguzi, lakini sasa hivi kuna uchaguzi.
Ndio maana nikasema uchaguzi umewekwa kama geresha.
Kikatiba, lazima ifuate katiba.
Sijui umeelewa vizuri. Rais ni huyu huyu. Tena uzuri zaidi ni rais kutokea Tanga, nyumbani huko.
Haki ya Mungu, watu wa Tanga.
Ni watu wa Nongwa je.
Kweli watu wa Nongwa. Mnataka mkawapigisha baikoko watu. Kudadadeki.
Lazima wataki watacheza, wataki watacheza. Baikoko.
Lazima wakacheze masinema.
Wataki watacheza, wasitaki watacheza.
Cheza. Nyinyi ndio mmeshaamua.
Watu wa Tanga hatuna shida.
Nongwa tu hapo.
Kwa hiyo swala la rais wa shirikisho hilo halina mpinzani.
Pinzani na wapo kwenye uchaguzi.
Tumeweka uchaguzi kwa sababu ya kikatiba na kanuni.
Lakini uhalisia rais ni yule yule.
Uhalisia anafahamika rais. Na mpaka idadi ya kura ambazo zinapatikana kesho kutwa mimi ninazo.
Acha utani bwana wewe Dosa. Wewe Dosa unanivuruga sasa. Unanichanganyia mahabari hapa. Una nini?
Idadi ya kura atakazopata kesho kutwa mimi ninazo.
Au yule babako Dosa.
Yule ni mzee wangu wa nyumbani kabisa.
Kwa anakushirikisha baadhi ya vitu.
Usitaki kunichonganisha na watu. Watu wakasema kwa mimi nina siri za shirikisho.
Shehe wangu, unamzidi hadi Karim Boimanda.
Boimanda ni msemaji.
Una siri nyingi kuliko hata Boimanda kaka.
Boimanda ni msemaji. Si ndio?
Ila wewe familia.
Na Boimanda tokei Tanga.
Sawa, unajua siri nyingi kuliko yeye.
Sisi watu wa Tanga tunajuana.
Watu wanongwa.
Sisi watu wa Tanga ni watu waungwana. M15 upo?
Na nipo kaka.
Unanipata vizuri?
Pata vema na
Karia tunaye na tunatamba Tanga hiyo moja.
natamba naye. Sawa. Bwana Dosa, ukiangalia namna ambavyo mchakato unaenda wa uchaguzi mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwenye nafasi ambazo ziliainishwa, wapo wengi sana ambao wanazungumzia ishu ya Ally Mayai Tembele na kusema kwamba pengine ni mtu pekee ama anaweza kumchallenge Mheshimiwa Wallace Karia ambaye ndio rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa sasa, na kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, na wanamuhusisha kwamba juu ya kile ambacho kimetokea hapa Tanzania kuhusiana na Yanga pamoja na TFF pamoja na bodi ya ligi, pengine kinaweza kikampa nafasi Ally Mayai Tembele ambaye pia alishawahi kuitumikia Young Africans, kwamba pengine anaweza kumchallenge. Wewe unalizungumziaje?
Ally Mayai ni mtu makini sana.
Sawa sawa.
Na ni mtu ambaye ana taaluma ya mpira wa miguu. Lakini Ally Mayai ukimuuliza ni rais gani unapaswa kumuiga, atakwambia ni Wallace Karia.
Sawa sawa.
Sijajua Watanzania tunahitaji nini.
Mpaka leo haijulikani.
Haijulikani.
Kwa nini?
Lakini kama tunahitaji kombe la AFCON msimu 2027, basi tunapaswa kumuondoa Wallace Karia.
Kama
Tunahitaji kombe la AFCON 2027, tuna haki wa Tanzania kumwambia Wallace Karia tuachie shirikisho letu.
kwa nini?
Naelewa vizuri?
Hapo sasa umenichanganya.
Lakini kama tunahitaji kuendelea kujifunza kwenye mpira wa miguu, kuendelea kupiga hatua kwenye mpira wa miguu, kuendelea kuleta mabadiliko kwenye mpira wa miguu, ni lazima kumwamini Wallace Karia kumalizia miaka yake minne.
Umeongea kitu kikubwa sana. Pengine mtazamaji wangu M15 hajaelewa. Ukitaka kuchukua AFCON wamuondoe wale.
Wallace Karia.
Wakitaka maendeleo ya mpira wa miguu,
Tumwamini Wallace Karia.
maendeleo ya mpira wa miguu ni pamoja na kuchukua mataji.
Nisikilize. Neno maendeleo ni project ya muda mrefu. Neno maendeleo ni project ya muda mrefu. Mimi siamini kwamba kuondoka kwa Wallace Karia leo 2027 tutachukua AFCON. Mimi kwangu mimi siamini.
Na uamini kwamba akiondoka leo 27 kitu kina
Siamini hilo. Na ndio maana nikasema kupitia M15, kama kweli Watanzania wadau wa mpira wanahitaji kombe la AFCON, basi tumuondoe Wallace Karia. Lakini kama tunahitaji kujifunza kutoka step moja kwenda nyingine, tumwamini Wallace Karia kumaliza project yake ya miaka 4.
mwingine atakayekuja atakuta Karia ametengeneza msingi wa kuchukua hilo kombe.
Na ndio maana nikasema mimi na enjoy kuzungumza na M15 kwa sababu ni watu makini. Ni watu ambao IQ yao wanaelewa nani anazungumza na nini maana yake. Sio, mnaelewa vizuri? Ina maana project ya miaka 4 atakapoiacha Wallace Karia, mimi naamini Ali Mayay atakuja kutupa ubingwa wa AFCON.
Hapo sasa nimekuelewa.
Tuko pamoja M15? Utanielewa sana.
Tuko sako kwa bako. Watu wa Tanga mnahitaji kwamba tuko pamoja. Ili nianze kuongea.
Acha nayo mambo. Unajua usitake kulazamisha sana ukabila.
Mimi nataka nijue tu ili nikiitikia uenjoy.
Ukabila wewe achana nao. Wewe tuelewe tu kwamba sisi watu wa Tanga tuna shida basi.
Wewe Tanga mjini tuendelee.
Sio, mnaelewa vizuri? Na sababu kwa nini nasema hivyo? Nyinyi wanahabari ni mashuhuda. Leo imekuwa biashara kubwa kwa online media kwa sababu ya mpira wetu wa miguu umekuwa. Na nani ameukuza mpira wa miguu? Akiwa kama ni rais wa shirikisho la mpira Tanzania. Tulikaa miaka nenda miaka rudi. Tulikuwa tushiriki mashindano ya AFCON. Tulikuwa tuna miaka nenda miaka rudi nchi kupitia ngazi ya vilabu. Tulikuwa tucheze hatua kubwa za fainali, robo fainali.
Kweli sahihi.
Sijui mnaelewa vizuri. Lakini chini ya Wallace Karia, Young Africans kafika fainali.
Tayari miaka karibuni 20 na
Miaka 50 Yanga kufika fainali.
miaka 50.
Kama kuna mtu atakataa na hoja aje.
Miaka 50.
Atukumbushe ni mwaka gani Yanga kacheza fainali ya Afrika.
Imepita miaka 50. Kwani timu ina miaka mingapi sasa? 90.
90.
Na ilikuwa haijawahi kucheza finali. Kwa hiyo miaka 90 Yanga ndio amecheza finali.
Huyu mwingine kacheza Biola 9-3.
Abiola Cup finali. Sasa hivi tena Cup
Lakini jana kacheza CAF Confederation Final chini ya nani?
Wallace Karia. Tumeshuhudia finali mbili hapa. Wallace Karia apewe maua yake.
Ndio maana nikakwambia sisi watu wa Tanga ni waungwana
Mna bahati au mna nyota
kubwa.
finali.
Sio, maneno vizuri? Ndio maana nikasema kama tunahitaji kombe la AFCON 2027, Watanzania wana haki ya kuandamana kuhakikisha Wallace Karia anang'oka madarakani.
Kama wanataka kombe 2027.
Yeah.
Maana miaka miwili mbele. Sema mwaka mmoja wa maandalizi.
Sio maneno vizuri?
Kama wanataka maendeleo.
Tumwamini Wallace Karia.